Hamas imewataja mateka wa Israel watakaoachiliwa leo, lakini waziri mkuu wa Israel hapo awali alitishia kufuta usitishaji wa vita wa Gaza ikiwa kundi la wanamgambo wa Kipalestina halitataja mateka watakaoachiliwa. Hamas itawataja mateka hao siku ya leo wa Israel ambao wataachiliwa, na pia imetoa majina ya mateka watatu wa Israel watakaoachiliwa siku ya kwanza ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Hamas aliyesema katika chapisho kwenye Telegram. Hatua hiyo huenda ikasafisha njia kwa ajili ya kusitisha mapigano kwanza baada ya kuchelewa kwa saa nyingi. Hapo awali, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitishia kufuta usitishaji vita na Hamas iwapo kundi la wanamgambo wa Palestina halitatoa orodha ya mateka wa Israeli watakaoachiliwa katika awamu ya kwanza ya mapatano hayo. Abu Ubeida, msemaji wa mrengo wa kijeshi wa Hamas katika brigedi za Qassam, alisema kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana wafungwa tuliamua kuachilia leo. Hata hivyo, Israel imesema itawaachilia karibia wafungwa 1000 wa Kipalestina ambao walitekwa wakati wa vita kati ya Hamas pamoja na IDF, jeshi la Israel. Hata hivyo, mpango mahususi wakati huu ni kuhakikisha mateka wote wanaachiliwa, na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema pia kwamba katika wakati ambapo hatokuwa tayari kuachia mtu yoyote, lakini pia hatokuwa tayari kuachana na mapigano dhidi ya wapiganaji wa Hamas, ni katika kipindi hiki ambacho Hamas hawatawaachilia mateka wa Israel. Ikumbukwe mateka hawa wa Israel waliotekwa tangu mwaka 2023 ni moja kati ya gumzo huko nchini Israel, kutokana na ukweli kwamba raia nchini Israel mara kadhaa wameandamana hadi kufika katika nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakitaka ajiuzulu ikiwa atashindwa kuwapata mateka hao. Hii pia inatajwa ndio sababu ya waziri mkuu huyo kumwondoa madarakani waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant, miongoni mwa sababu zilizomsababisha amuondoe madarakani. Hata hivyo, kutokana na hali ya sasa, waziri mkuu huyo amekubali kusimamisha mapigano kutokana na kukaliwa kooni na raia ambao wanatishia kwa maandamano kila kukicha hadi katika makazi yake. Lakini pia sababu nyingine ni kutokea kwa makombora mengi ambayo yamevurumishwa hasa katika eneo la makazi yake, na hii inahatarisha hali ya usalama wake, na ndio maana yupo tayari kupambana kwa hali na mali kuona kwamba mateka wa Israel wanaachiliwa mara moja. Lakini changamoto kubwa inayokuja ni kutokana na baadhi ya mateka kuuawa, na inadaiwa kwamba kuna mateka ambao waliuawa kwani walitekwa karibia 250 na zaidi, lakini wakati huu wataachiliwa kwanza mateka 30. Basi tutaona hapo baadaye na tutakujuza juu ya kuachiliwa kwa mateka wa Israel na wale wafungwa wa Kipalestina ambao wapo katika magereza huko nchini Israel. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel.